Tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 2023, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassana anatimiza miaka miwili tokea atangazwe kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kupitia Katibu muenezi ndugu Amani Mulagizi, haya ni baadhi ya maendeleo ikiwemo miradi 29 aliyotekeleza Rais Dr. Samia ndani ya jiji la Dodoma kwa miaka miwili tu. Ngasa TV, Rami Ramsey.
Asante. Mimi naitwa ndugu Amani Mulagizi, ni katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Dodoma mjini. Napoongelea wilaya ya Dodoma mjini kwa sababu wilaya yetu ina jimbo moja, kwa hiyo naongelea jimbo la Dodoma mjini. Kwa mimi ni msemaji wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya hii.
Okay, sawa. Tarehe 19, nisaishi kama nitakuwa nimekosea.
Ndio.
Tarehe 19 ndio Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassana anatimiza miaka miwili tokea aingie madarakani. Nataka kwanza tulizungumzie hilo alafu tuendelee na vitu vingine.
Ni kweli tarehe 19 Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassana anatimiza miaka miwili kamili tangu alipotangazwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria, baada ya kupata kifo cha aliyekuwa rais wetu kipenzi Daktari John Pombe Magufuli. Basi sheria ilituongoza moja kwa moja na kuweza kumtangaza Daktari Samia Suluhu Hassana kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tarehe 19 hakika anatimiza miaka miwili yenye mafanikio makubwa sana. Mimi naomba nisiongelee mkoa wa Dodoma kwa sababu nikiongelea mkoa wa Dodoma tutakesha hapa kwa sababu ni mengi. Hivyo naomba niongelee wilaya ya Dodoma mjini ama jimbo la Dodoma mjini.
Karibu.
Asante. Sijui unauliza kwenye sekta gani?
Kwa upande wa afya nataka tuanze.
Kwa upande wa afya,
Nini kimeongezwa zaidi au nini kimeboreshwa?
kwa upande wa afya mengi yamefanywa makubwa katika kipindi hiki cha awamu ya sita iliyo chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassana ambaye ndiyo mwanamke wa kwanza kuwa rais tangu nchi imepata uhuru. Upande wa afya tuna mengi yamefanyika katika uboreshaji wa miundombinu ya afya, uboreshaji wa huduma za afya. Kwa mfano tunaweza kuongelea tumepata ndani ya miaka miwili hii tumeweza kupata vituo vya afya katika kata mbalimbali, hususan tukiongelea kata ya Chang'ombe. Ndani ya miaka miwili hii pale tumepata kituo cha afya ambacho kimegharamiwa shilingi milioni 500 kutokana na mapato ya ndani na mapato ya ndani, na hivi tunavyoongea tayari kinaendelea na huduma. Pia tumepata kituo cha afya katika kata ya Nkuhungu, kuna eneo linaitwa Mtube pale tumepata kituo cha afya na hivi tunavyoongea nacho kinatoa huduma ambacho gharama yake imegharimu wastani wa milioni 207. Na pia tumeendelea kuwa na vituo mbalimbali ambavyo vipo kwenye hatua mbalimbali za kiujenzi, hususan tuna kituo cha afya kiko pale kata ya Kizota ambacho cha kata ya Kizota kipo katika hatua sasa ya finishing ambacho gharama yake itatumia ni kama milioni 280, na hivi tunapoongea kiko katika hatua ya finishing. Na pia tuna kituo cha afya kata ya Zuzu ambacho nacho kipo katika level ya upauaji ambacho jumla yake kitatumia milioni 250 na mpaka sasa imeshaenda kama milioni 200 na kama na saba hivi, milioni kama 107 imeshakwenda, lakini gharama yake jumla itakwenda kuwa kama milioni 250. Hali kadhalika kwa wenzetu hawa wa Zuzu, wao pia wamepata pia na zahanati ambayo hii zahanati gharama yake itakwenda kutumia kama milioni 105 na utekelezaji wa zahanati hii milioni 73 ni nguvu ya wananchi kwa kushirikiana na mbunge wa jimbo la Dodoma mjini ndio wameweza kutoa hizo milioni 78, na pesa iliyobakia wametoa serikali kuu kwa ajili ya hii zahanati ya hapo Zuzu. Na pia kwenye eneo hilo hilo la afya tumeweza kuona katika kwa mfano Hombolo. Pale Hombolo kilikuwa kipo kituo cha afya, lakini huduma ya x-ray ilikuwa ni changamoto sana. Na ndani ya kipindi hiki cha miaka miwili Mheshimiwa Rais aliweza kuidhinisha pale x-ray yenye gharama milioni 155. Kwa sasa hivi wananchi wa Hombolo hawana lazima ya kuja tena Dodoma mjini kwa ajili ya kupata huduma za x-ray, wanapata huduma pale pale. Hali kadhalika tukija katika hapa Dodoma mjini kwenyewe Tuna maeneo mengi, hususan hospitali yetu ya rufaa ya Dodoma. Nadhani kwa wale wenyeji wa Dodoma kabla ya miaka hii miwili wana kumbukumbu muonekano wa kituo chetu cha mapokezi ya wagonjwa wa dharura. Tulikuwa tunatumia ni chumba tu kwa ajili ya wagonjwa wa dharura, ilikuwa inapelekea wagonjwa wengi wanapata rifu la kwenda kwenye wodi kwa ajili ya kulazwa. Lakini pale sasa hivi pamefanyika maboresho, lile jengo zima limekuwa ni kwa ajili ya wagonjwa wa dharura na limetengenezwa kwa gharama ya milioni 100. Na ukipita pale sasa hivi utaona mabadiliko ni makubwa katika jengo lile.
Okay.
La pia pamoja na matengenezo hayo ya milioni 100, pia pameweza kuwekwa vifaa tiba vya gharama shilingi milioni 691. Vyote hivi vimewekwa ndani ya hilo jengo kwa ajili ya wagonjwa mahututi, amini wagonjwa magonjwa ya dharura. Pia tumeweza kupata x-ray, amini chumba cha wagonjwa mahututi ambacho hapo awali tulikuwa tuna chumba ambacho kwa kinachukua wagonjwa watatu, lakini hivi safari hii tumepata chumba ambacho kinachukua wagonjwa 28 ambacho kimejengwa kwa gharama milioni 725. Kwa hiyo sasa hivi tuna uhakika kwamba wanapotokea dharura za wagonjwa mahututi tunaweza kuwahandle kwa kipindi kimoja wagonjwa wengi sana.
Sawa. Nataka tuhamie kwa upande wa elimu.
Ndio.
Kwa upande wa afya naona ni maendeleo makubwa sana.
Ndio.
Nataka ukiachilia mbali kuongezwa kwa shule na madarasa kujengwa, ni kitu gani kingine kimeongezeka kwenye elimu yetu?
Ndio. Kwenye elimu kama sasa hivi pana mambo mengi yanafanyika. Kwanza sasa hivi tupo kwenye hatua mbalimbali za kuboresha mitaala, na pia Mheshimiwa Rais alipoingia, moja ya sera yake ilikuwa ni kuhakikisha watoto wa kike waliokatishwa masomo kwa ajili ya ujauzito na sababu zingine zote kuhakikisha wanarudi shule. Na kupitia serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na kwa kupitia mradi wa SEQUIP wameweza kurudisha watoto wa kike 6886. Hivi tunavyoongea wote wamerudi shule, na hii naongelea ni mwaka 2022 23. Tayari wanafunzi 6686 tayari wamerudi shuleni. Na pia hawa wenzetu wa SEQUIP na wa mradi wa SEQUIP wameweza kutusaidia pia kutuongezea mabweni hususan katika shule ya sekondari pale Bunge. Wameweza kutujengea mabweni mawili ambayo yanaweza kuchukua wanafunzi 80 kila bweni, na wametuongezea madarasa mawili kupitia mradi huu ambao gharama zake ni milioni 200, milioni 244 na laki mbili. Kwa hiyo unaweza kuona tunapoongelea mabweni, maana yake ni mama yetu, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anaonyesha jinsi gani hasa kwa wanawake, kwa sababu hizi shule za day zimekuwa changamoto kubwa, sio kwa watoto wa kiume, hasa ni kwa watoto wa kike wamekuwa wanapatwa na madhila mbalimbali. Kwa hiyo kuna hayo mabadiliko ya mitaala, hayo mabadiliko ya kuweza kuweka mabweni, na hili limefanyika pia katika shule mbalimbali za serikali, na pia imefanyika maboresho mbalimbali katika muonekano wa mashule yetu. Mengi yalikuwa yamechoka, sasa hivi wanaendelea kuyakarabati, hususan shule ya Makole pale tayari pana gorofa inajengwa ambayo itakuwa na gharama milioni 150, amini milioni 750. Kwa hiyo panajengwa pale shule primary mpya ambayo itakuwa ni ya kiwango cha gorofa. Kwa hii ni sehemu ya mafanikio makubwa ambayo imefanyika ndani ya miaka miwili ya Rais Samia Suluhu Hassan, na ni mengi kwa kweli. Nikisema uniruhusu mwandishi, tuna mambo mengi sana ambayo Mheshimiwa Rais amefanya.
Okay.
Ndio. Upande wa biashara kwa kweli alipoingia Daktari Samia Suluhu Hassan kulikuwa pana changamoto nyingi ambazo alizikuta. Moja ya changamoto ilikuwa ni wafanyabiashara kulalamika kuhusu wenzetu wa TRA kwamba walikuwa wakiwakamata kwa task force na nini na nini. Lakini tangu ameingia Rais Samia mpaka sasa hivi masuala yanayohusu task force hakuna. Kwa kweli imekuwa watu wanalipa kodi kwa hiari. Hakuna tena kukamatana, hakuna kufungiana akaunti, hakuna kufungiwa biashara. Kwa kweli mahusiano ya TRA sasa hivi na wafanyabiashara yamezidi kuwa mazuri. Na juzi kama tumemsikia hapa ametoa oda kuanzia sasa wafanyabiashara wanaoanza biashara hawatolipa, wafanyabiashara wadogo hawatolipa kodi ndani ya miezi 6 mpaka mwaka. Kwa wataanza kulipa kodi ima baada ya miezi 6 au mwaka, ambao tofauti na zamani. Zamani ulikuwa ukianza biashara maki kodi maana yake unatoa sehemu ya faida uliyoipata. Lakini hapo awali ilikuwa kwamba unaanza kulipa kodi kabla hujafanya biashara. Hili nalo ameliondoa. Lakini akaenda mbali zaidi, alikuta changamoto ya vijana wa biashara ndogo ndogo ambao tumezoea kuwaita machinga.
Swala la machinga lilikuwa ni changamoto kubwa na lilikuwa likimuumiza sana kichwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, na kwa maono yake aliamua kutoa pesa kiasi cha bilioni 9.7 kwa ajili ya kujenga soko hapa Dodoma kwa ajili ya wafanyabiashara ndogo ndogo machinga, na soko hili tayari kwa asilimia zaidi ya 99 limeshakamilika na biashara zimeanza, na hivi sasa hapo kwenye hatua ndogo ndogo marekebisho kwa ajili ya jiografia tu ya daladala ziweze kufika kuingia na kutoka, lakini swala la kibiashara wameshaanza. Na pia hivi tunavyoongea, baada ya kuonekana mwitikio ni mkubwa, mapokeo ni makubwa kwa wafanyabiashara hawa, tayari limeshaandaliwa eneo lingine lipo kwenye kata ya Kizota, lipo kwenye hatua za mwisho kabisa, ambako nako pale panaenda kujengwa soko lingine kubwa kabisa la machinga kama hili lililojengwa hapa Bairodi. Yeah.
Sawa. Na nafikiria utatatua changamoto kwa wafanyabiashara.
Nafikiri kwa hatua ya kwanza itatatua, tukiwa na maana kwanza watapata maeneo ya biashara. Ni hatua tayari, hiyo ni changamoto ya kwanza. Sasa changamoto ya pili ni upande wa ulipaji wa kodi. Wameshaambiwa miezi 6 mpaka mwaka watafanya biashara, baada ya miezi 6 au mwaka ndio wataanza kulipa kodi. Maana yake tunapoongelea miezi 6 mpaka mwaka, tayari yule mfanyabiashara ameshaanza kujitambua, ameshaanza kujua faida na hasara ya lile eneo. Kwa tunaamini hatua za awali tayari tutaanza kuwa tumezitatua, basi tutakwenda kwenye hatua zingine ambazo nazo tutakabiliana nazo kadri zitakapokuwa zinajitokeza.
Sawa.
Yeah.
Swala
Kwa kweli tunachoshukuru kwa kweli Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwenye ile ameliona, na naweza kusema amevunja rekodi kwa mara ya kwanza, namba ya viongozi wa kike imekuwa kubwa. Na nadhani hii ilikuwa ni mfumo dume. Sisi hasa wakina baba tulikuwa tukiamini kwamba kina mama hawawezi, lakini kupitia Rais Samia na kupitia hii miaka miwili kwa kweli ametuacha dolo. Sisi kina baba tumeamini kumbe mama sio mpaka wawezeshwe, wakipewa fursa wanaweza. Kwa kweli ameweza kuteua wakina mama wengi kwenye ndani ya chama chetu. Kama hivi unaona, kwa mara ya kwanza amemteua mwanamke wa kwanza kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Hili halijawahi kutokea tangu chama hichi kimeundwa, tangu mwaka 77 kilipozaliwa hatujawahi kuwa na kiongozi wa level ya msemaji wa chama kuwa mwanamke. Na pia tumeona katika wizara mbalimbali amezidi kuweka wakina mama nyadhifa kubwa kubwa amewapa, na mpaka sasa wakina mama hawajamwangusha, na tunaamini na hata 2025 kina mama kwa kuwa ni wengi, tunaamini pia hawatomwangusha.
unaonaje uongozi wao wanavyoongoza kundi hili?
Kwa kweli wanajitahidi. Tulivyokuwa tunawadhani na reality iliyopo katika uongozi wao, kama mapungufu yapo ni yale ya kibinadamu ambayo wakati mwingine hata kina baba wanayo. Kwa hiyo tulichokuwa tunakifikiri sicho kinachodhihirika sasa, na hili tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu. Amekuwa anathamini sana makundi mbalimbali, kwa sababu amekuwa akithamini makundi ya haya, amethamini makundi ya vijana, ameweza kutoa mikopo kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya walemavu, wakina mama. Kwa kweli amekuwa ni mtu anathamini sana makundi mbalimbali. Kwa amekuwa mgawanyo wa madaraka, amekuwa na ugawanya vizuri sana sana sana. Kwenye hili amefanya vizuri sana.
Na je, ungependa kuona zaidi?
Tungependa kuona zaidi. Na kama mimi sijui, lakini kama ingependezwa zaidi, sijui hata kwenye chama chetu kama ikiwezekana, nadhani tumefikia kipindi sasa hata kuweza kuwa, maanake tuna jumuiya sisi, tuna jumuiya za wazazi, tuna jumuiya za vijana, jumuiya za wakina mama. Basi imefika wakati kama mamlaka ikiona inapendeza, imefikia ni kipindi pia cha kuwa na jumuiya ya walemavu, ili ikiwezekana walemavu nao waweze kujisemea, wapate nafasi ya kujisemea, wateuliwe walemavu kutokana na miongoni mwao wao walemavu, ili wapate kisemeo. Kwa nadhani tunakokwenda mengi ambayo yalikuwa yapo kwa utashi wa rais wetu na usikivu wa rais wetu, naamini kuna maajabu mengi tunakwenda kuyaona huko mbeleni. Ni kweli kasi imekuwa kubwa, tena imekuwa kubwa kuliko watu wanavyofahamu, kwa sababu kuna watu imekuwa tukikutana nao baadhi yao kwa nadhani kwa kutopita pita kwenye hayo maeneo wamekuwa kwanza hawaamini kama ule mji unaendelea, lakini kiukweli mwandishi, ule mji unaendelea kwa kasi kubwa, na hata hivi tunavyoongea sasa hivi tayari, kwa sababu awamu ya kwanza mama alitoa bilioni 300 kwa ajili ya ujenzi wa magorofa ya kisasa ambao tayari magorofa 27 yameshakamilika kwa level ya ujenzi, na hivi tunavyoongea sasa karibu nusu ya magorofa hayo yako kwenye level ya finishing. Kuna tunategemea mpaka 2024 tukienda 2025 pale kutakuwa hakuna tena vumbi la simenti.
Kwa kweli wako kwenye hatua kubwa, hatua nzuri, na mji wa serikali kwa kweli unaendelea vizuri sana. Na watu wakipata muda basi wao wanapita pale kufanya hata utalii wa ndani kuona mambo makubwa yaliyofanyika kwenye ule mji, umebadilika sana.
Barabara zinajengwa sana sasa hivi.
Oh, yes. Ya, ukiongelea barabara sisi Dodoma kwa kweli tunashukuru sana. Kwa sababu mpaka sasa tuna barabara kilomita mbalimbali zinaendelea kujengwa. Hususan tuna barabara pale Nzuguni ya kilomita ambayo ilikuwa ni barabara korofi sana. Tayari sasa hivi ujenzi wa kilomita 6.1 unaendelea ambao umegharimu shilingi bilioni 6.2. Tuna barabara pia ilikuwa korofi hapa inatokea Swaswa Mpamaa mpaka Arusha Road ni kilomita 8.8 ambayo imekosti bilioni 2.2. Nayo imeshakamilika, bado ni kama kilomita 2 na pointi ili ile barabara ukiingilia sasa hivi Swaswa Mpamaa basi utatokea Arusha Road. Lakini pia tuna barabara yetu nyingine iko hapa tunaita iko hapa Kisasa, barabara maeneo ya Mwangaza, tuna barabara pale ya kilomita 10.7 ambayo nayo imeshakamilika na imebakia kama kilomita 1.2 hivi kukamilika ambayo imegharimu bilioni 10.2. Na pia tuna barabara ambayo sasa hivi inatokea Kikombo, itakuwa inatoka Kikombo inapita Chilolo inaingia makao makuu ya jeshi, itatoka itapita Mapinduzi, inatoka Mapinduzi inakwenda mpaka junction inatokea junction hapa kwenye hiyo hospitali yetu ya junction ya Ntyuka, na inatoka junction ya Ntyuka inakwenda mpaka Mvumi Makulu, ambayo hii barabara ina cost ni kwa gharama shilingi bilioni 38, na hivi tunavyoongea tayari mkandarasi yuko site na barabara inaendelea. Hali kadhalika tuna barabara ambayo ilitolewa ahadi na Mheshimiwa Rais marehemu Rais aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipande cha kutoka barabara kubwa ya Morogoro Road pale Ihumwa kwenda SGR tayari ipo kwenye hatua ya kutangaza zabuni. Na pia tuna kilomita 24 ambazo zitatokea hapa Ihumwa mpaka chuo cha serikali za mitaa Hombolo ambacho sasa hivi wako katika upembuzi yakinifu. Tunategemea kwenye mwezi wa 9 barabara ile nayo pia itakuwa inaanza ujenzi wa kiwango cha lami. Na hivi tunavyoongea mpaka sasa nadhani Dodoma ndio wilaya inaongoza kwa mtandao mkubwa wa barabara za lami. Maana mpaka sasa tuna kilomita 186.78 kilomita za lami, na ikiwezekana tunategemea mpaka mwisho wa mwaka wa fedha huu tukawa tuna kilomita, ukiweka na hizi barabara ambazo ziko kwenye hatua za mwisho, tunategemea kuwa na kilomita kama 204 na pointi kadhaa. Kwa kweli ni jambo la kumpongeza sana Mheshimiwa Rais, na inatulazimu na sisi kama wana Dodoma, kwa sababu wema ulipo kwa wema, tuna kila sababu na sisi kumrudishia wema kwa haya mengi aliyotufanyia katika wilaya yetu ya Dodoma mjini na jimbo la Dodoma mjini.
Miradi ya maji, viwanja vya ndege kidogo tuzungumzie.
Yeah. Okay. Ya, miradi ya maji tunayo miradi mbalimbali, hususan tuna mradi mkubwa wa maji upo pale Hombolo Makulu ambao umegharimu shilingi milioni 513 ambao tayari mkandarasi yupo, na tunategemea hii miradi yote inategemea mwezi wa 6 wote ambao wapo watakaomaliza kabla mwezi wa 6, lakini maximum hii miradi yote tuna miradi minne ambayo yote inakwenda kukamilika mwezi wa 6 mwaka huu, ambao uko mradi wa Hombolo Makulu pale ambao ni wa milioni 513, na tuna mradi wa hapa Mapinduzi B Ng'ong'ona pale tuna mradi wa shilingi milioni 431 ambao nao tayari upo, mkandarasi uko site, nao utaisha mwezi wa 6, ambao tunategemea nao utatoa huduma ya maji kwa watu zaidi ya watu 250. Na tuna mradi mwingine tunao hapa Matumbulu. Huu mradi ambao nao umegharimu milioni 360,746 na kama na senti 50. Huu nao tayari mkandarasi uko site, nao tunategemea mwezi wa 6 utaisha. Hali kadhalika tuna mradi mkubwa sana ambao tayari wakandarasi wamesha saini mkataba hapa katika kata ya tunaita nini hapa? Kata ya nini hii? Nzuguni. Kata Nzuguni pale tuna mradi mkubwa sana ambao unagharimu shilingi bilioni 4.8. Ya, mradi huu tayari wakandarasi wako site, nao tunategemea mwezi wa 6 mradi huu utakuwa uko tayari. Na mradi huu tunategemea utakwenda kutuzalishia maji ni wastani wa lita bilioni 7 kama 6 hivi. Kwa hiyo tunategemea kwa kata ya Nzuguni yote Na maeneo yaliyozunguka kata Nzuguni, swala la maji linakwenda kuisha. Na umeuliza swala la miundombinu ya viwanja vya ndege. Viwanja vya ndege kwa kweli tunakwenda vizuri. Mpaka sasa hivi tayari tuna uwanja wa ndege mkubwa wa kimataifa unajengwa pale, ambao tunategemea mwishoni mwa mwaka ujao 2024 mkandarasi atakabidhi phase 1 ambayo imegharimu wastani wa bilioni 164 mpaka 66 mpaka kukamilika kwa hiyo phase 1. Tunategemea 2024 mwishoni basi mkandarasi atakabidhi, na tunapokwenda 2025 basi ndege pale zitakuwa zimeanza kuruka. Lakini bado pia katika uwanja wetu wa ndege wa zamani, pia uwanja wetu rais bado hakuwa nyuma, ameweza kutuwezesha kwenye uwanja wetu huu ambao ametoa kiasi cha shilingi bilioni 3.6 na kwa ajili ya maboresho ya uwanja huu wa zamani ili ikiwezekana uweze kutumika na ndege zinaweza kutua mchana na yani uwanja uweze kufanya kazi masaa 24. Na ukarabati huo unaendelea, upanuzi unaendelea, kama running ways zetu tunaona zimekamilika, majengo yale tumeona upande wa majengo yote yanaendelea vizuri, majengo ya kufikia abiria na majengo ya kuondoka yote sasa hivi yanaendelea vizuri.
Sawa, nataka tutoke sasa wilayani Dodoma na Dodoma kiujumla, tuizungumzie Tanzania.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Unaiona wapi wewe Tanzania ndani ya miaka 4 5 inayokuja?
Kwa kweli najaribu kuiangalia Tanzania na misingi iliyowekwa kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani ya mwaka 2020-2025, na kwa spidi anayoendelea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa kweli naenda kuiona Tanzania iliyobadilika. Tunaenda kuiona Tanzania yenye mahusiano makubwa, Tanzania yenye maendeleo makubwa. Kikubwa tunachohitaji ni utulivu, tunachohitaji ni mshikamano, tunachohitaji ni siasa safi, kwa sababu haya yote hayawezi kufanyika vyema bila kuwepo na utulivu, kuwepo na amani, kuwepo mahusiano mazuri na siasa zilizo safi. Na ndio maana ukiangalia kwenye swala la amani, tunaona sasa hivi rais wetu amekuwa akijitahidi kuhakikisha tuna utulivu. Tukiangalia kwenye siasa safi, tunaona sasa hivi rais wetu amekuwa akiviunganisha vyama vyote ili kwenda, yani wote tuwe na kauli moja, ni maendeleo kwa ajili ya Tanzania, lakini sio maendeleo kwa ajili ya vyama vyetu. Kwa hiyo lengo sasa hivi rais wetu anataka kuhakikisha vyama viwe ni vingi, lakini malengo ya vyama hivi kuwepo ni kuhakikisha Tanzania inavuka kutoka tulipo kwenda katika hatua nyingine.
Kwa ushauri tu, ungependa Mheshimiwa Rais agusie zaidi wapi?
Ndio. Kwa sasa kwa kweli nadhani sehemu iliyobakia ni kuimarisha tu kwenye eneo la utawala bora, eneo la utawala bora na kuhakikisha hatufanyi kazi kwa mazoea. Kuhakikisha utawala bora, watu tufanye kazi kwa mujibu wa sheria, kwa kufuata taratibu, na swala la mazoea lisiwepo katika utendaji kazi wetu. Nadhani kwa kazi alizozifanya na tukihakikisha utawala bora, kila mtu afanye majukumu yake, kila mtu asiingilie majukumu ya mwingine, basi tunaamini tutafika tukiwa na afya njema sana.
2025 tuko pamoja. Tuko pamoja na mama.
2025 kwa haya tunayoyafanya, kwa kweli sidhani, sioni, sifikirii, kwa sababu wenye macho wanaona, wenye masikio wanasikia. Kwa sababu sijui, nadhani watakuwa ni sehemu ya kuja kuyasema yaliyofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nategemea moja ya ushindi mkubwa kwa mwanamke huyu shupavu itakwenda kuvunja rekodi. Na wao wanajua, nikisema wao wenyewe wanajijua, wanajua Rais Samia anafanya nini.
Una lolote labda kwa kumalizia kwa wakazi wa Dodoma na Tanzania kwa ujumla, au kwa wana CCM, una lolote la kumalizia?
Ndio. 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 Ni kwa kumalizia kwa wana CCM na Watanzania, kwa wana CCM kwanza nazidi kuhamasisha mshikamano, upendo na kujitahidi tuzidi kusema yale ya kweli yanayofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu yapo mengi, na kwa idadi yetu kila mmoja aseme, aamue kulisemea moja. Naamini Tanzania huenda 2025 kuna aina ya fomu kuna watu hawatochukua. Na pia kwa upande wa Dodoma mjini, kwa kweli nimpongeze sana mbunge wetu wa jimbo la Dodoma mjini, ndugu yangu mdogo wangu Anthony Peter Mavunde. Kwa kweli anatuheshimisha vijana, kwa Kwa sababu anafanya kazi kubwa sana. Kwa sababu haya mengi tunayoyaona kiukweli, unaweza ukajiuliza, wamepita wabunge wengi na serikali ilikuwepo, lakini kuna mambo yalikuwa hayapo. Lakini katika wakati wake yapo na yanaendelea kuwepo na mengi yanakuja. Sasa huwezi ukataja sifa za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mazuri aliyofanya Dodoma, alafu ukashindwa kumnasibisha na mbunge wa jimbo la Dodoma mjini. Mimi nadhani tunavyofikiria, tunapomuongelea Rais Samia, tunavyosema tumuunge mkono na tumpe nafasi kama inawezekana na inabidi, nadhani na watu walione na hili kwa mbunge wa jimbo la Dodoma mjini kwa yale anayoyafanya, na nadhani wameweza kukop na yale anayotekeleza Rais Samia. Nadhani hawa wakienda pamoja, huenda hata Dodoma hii sio Dodoma inayokuja, itakuwa Dodoma yenye asali na maziwa. Sasa umeshasema ni swala la vikao. Kwa hiyo hilo la vikao tuviachie vikao, na vikao ndivyo vilielekezwa kuweza kulifuatilia swala hilo. Naamini kwa sababu nia ni kujenga, naamini vikao vitafanya taratibu vizuri, ili kwa sababu dhumuni letu tunajenga nyumba moja, hatutaki kunyang'anyana fito. Kwa hiyo tunaamini tutafika vizuri, tutamaliza vizuri na tutapata mwafaka wa pamoja. Kwa hiyo nikwambie tu Dodoma iko salama na inakwenda vizuri chini ya DC wetu, mwanasimba mwenzangu Comrade Sheikh Mweli, Dodoma iko katika mikono salama.
Asante sana.
Ndio.